Wiki nzima hii tunaadhimisha maadhimisho ya miaka 47 ya kuzaliwa kwa CCM. Ambao hamuelewi, CCM ilizaliwa mwaka 1977.
Eh.
CCM oye!
Oye.
Baada ya chama cha TANU na ASP ya Zanzibar kuungana, tukaunda Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi, CCM oye!
Oye.
Sasa kumekuwa na utaratibu wa kila mwaka tunaadhimisha happy birthday yetu sisi Chama cha Mapinduzi. Lakini kwenye birthday hiyo tunakwenda na kuangalia tumefanya nini kwa wananchi, tumefanya nini kwa wananchi na tunatakiwa tufanye nini ili tuendelee kuongoza. CCM oye!
Oye.
Lakini kipekee kabisa mimi nimepewa nafasi ya kipekee ya kuja kuhudumu hapa kata ya Mwansekwa na tusherekee kwa pamoja maadhimisho ya CCM. Lakini kauli mbiu yetu sisi ya CCM inasema miaka 47 ya CCM, kazi iendelee, tushiriki uchaguzi kwa uadilifu. Kwa nini uchaguzi kwa uadilifu? Huu ni mwaka wa uchaguzi. Huu mwaka tutaomba ridhaa kwenu wananchi tena ya kuwahudumia. Nadhani nyinyi mioyoni mwenu mnajua Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee chenye uwezo wa kuongoza kata yetu ya Mwansekwa. CCM oye!
Oye.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Nadhani wenye vitu wameelezea wamefanya nini. Wao wamefanya, lakini ni chama kimefanya. CCM oye!
Oye.
Bunge amefanya, lakini ni chama kimefanya. Rais Samia amefanya, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini ni CCM imefanya. CCM oye!
Oye.
Mheshimiwa Diwani Juma amefanya, lakini amefanya kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi.
Oye.
Chama cha Mapinduzi kinawapenda sana wana Mwansekwa na kinatamani ustawi wa kila mwananchi wa kata ya Mwansekwa kuendelee kusonga mbele. CCM oye!
Oye.
Sasa kama nilivyowaambia, chama chetu kilivyoundwa kiliundwa na miundo mbalimbali. Sisi chama chetu kinaanzia chini kabisa, chini kabisa kwenye shina, kinakuja kwenye matawi, kinakuja kwenye kata, wilaya mpaka taifa. CCM oye! Sasa nadhani mabalozi wako jirani kabisa na wananchi. Hivyo inapita tu jamani, mimi ni chifu.
Eh.
CCM oye!
Oye.
Sasa mabalozi ambao ni wenye viti wetu wa shina, wenye viti wa Chama cha Mapinduzi wa shina, tunaomba mwape ushirikiano wananchi kokote mliko, mwape ushirikiano wenye viti wetu wa shina, kwa sababu lengo ni kuhakikisha tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nadhani kuna machache tu ambayo kata ya Mwansekwa yanaweza yakahesabika kama ni kero. Kwenye maisha wanasema hakuna kitu kinaweza kikakamilika. Nadhani sisi tunaishi, mimi bahati nzuri pia nina familia, nyumbani kwangu kuna kero pia. CCM oye!
Oye.
Licha ya kwamba ni baba anayejitahidi, lakini kila tunavyoenda mbele kuna changamoto zinatokea. Kwa hivyo hivyo na uendeshaji wa mitaa wa serikali ndivyo ulivyo. Mwenyekiti wa serikali ya mitaa anafanya kwa juhudi zake, lakini kuna sehemu kuna ongezeko linatokea, na hivyo hivyo huku tunaongezeka, kuna changamoto zinajitokeza, ila zinavyojitokeza sisi Chama cha Mapinduzi na serikali yetu tunahakikisha na sisi tunajiongeza.